Mbunge mteule Askofu Jackson Kosgei amewataka viongozi katika maeneo ya Bonde la Ufa kuwa mstari wa mbele katika juhudi za kurejesha amani katika eneo hilo. Amewarai viongozi kutoka maeneo yenye utata kufanya majadiliano na wakazi wao, akiwahimiza kuchangia juhudi za kusitisha uhalifu. Anasisitiza kwamba viongozi hawafai kusubiri serikali kutumia nguvu katika operesheni iliyoingia awamu ya pili kabla ya kuwajibika.
Viongozi kutoka Tiaty na maeneo husika wakiamua kwamba waisime jambo hili na watu wasiumie, itasimama kwa siku moja. Kwa hivyo I called on the leaders to be responsible and accountable katika mambo ya kupoteza maisha ya watu katika North Rift. Na uliza kwamba wale viongozi wa kisiasa walio huko ni kwamba they are responsible of the lives we are losing every day. They have the capacity to stop it. Maana watu hao wanawasikiliza. Ilipotokea mgogoro ya Mount Elgon, the impact ya disarmament by the government bado inagusa watu mpaka kwa sasa. Ni mjinga tu ambaye anataka kujifunza kwa makosa yake. Watu wenye akili wanajifunza kwa makosa ya watu wengine. Usingoje mpaka ujifunze kwa yako. What will happen is that the army will come na hawataondoka. Na hivi karibuni sisi kama bunge tutajadiliana juu ya jambo hilo ili tukubali army iongoze clean up ya North Rift yote. Kwa sasa inaongozwa na polisi, lakini kwa siku zinazokuja the army will do the cleaning up, alafu kusecure our borders.